Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninaamini umeamka salama. Nina ujumbe kidogo kwa wewe mwana wa Mungu ambaye uko serious na umeamua kutembea katika njia nyembamba ya kuelekea mbinguni. Nataka nikueleze kwamba kama ndani ya moyo wako unasikia hakuna amani, maanake ni Mungu anasema na wewe, anahitaji uombe kwa bidii, uombe sana ili ujisikie amani. Ujue mbele yako kuna jambo kubwa ambalo lipo, ambalo Mungu anataka uombe ili liondoke. Usiache kuomba kama hujasikia amani. Endelea kuomba mpaka usikie amani imeshuka ndani ya moyo wako, ule mzigo uondoke. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukiacha kuomba maanake tatizo lile bado liko pale pale. Nahitaji uombe kwa bidii ili uone ule mzigo umeondoka, ile amani imekuja, ndipo utajua kwamba Mungu amekujibu. Wengi wanauliza sana, Mungu atajibu kwa namna gani? Mungu atakajibu ukisikia amani ndani ya moyo wako, ujue ni Mungu amekujibu. Kama bado amani haipo na mzigo bado upo, ujue bado maombi yako hayajajibiwa. Endelea kuomba, usiache. Endelea kumtafuta Mungu. Kama ni kufunga, funga. Kama ni kuomba, omba. Endelea kuomba kwa bidii. Endelea kuomba kwa bidii. Kama Biblia inavyosema, Elia alikuwa na tabia kama ya sisi binadamu, aliishi kama sisi, na ndio maana alimuomba Mungu kwa bidii, akaomba tena kwa bidii, akaomba kwa bidii. Mvua ambayo ilikuwa imesimama kwa miaka 3 ikanyesha. Kwa hiyo ukiomba kwa bidii, hata yale ambayo hayakutakiwa yatokee yanatokea. Vitu ambavyo vilikuwa vigumu vinayeyuka. Mungu wetu ni mwaminifu sana katika ahadi zake, yeye anatimiza. Kwa hiyo nakuasa mwana wa Mungu, hicho unachokiona kwenye moyo wako, endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana, naye Bwana atakujibu. Madamu ukisikia kwamba ndani yako kuna mzigo, endelea kuomba, endelea kuomba, Mungu atakuongoza. Muombe Roho Mtakatifu akuongoze katika hayo maombi, uombe vitu vyenye maana ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. Omba Mungu, mwana wa Mungu, tafuta Mungu kwa bidii, maana ndiye msaada wako. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.